Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za biashara. Mataifa ya bara Afrika yanafaa kupunguza utegemezi wa ufadhili wa kigeni kwa miradi ya teknolojia na mawasiliano na dijitali.
Kwa mujibu wa waziri wa habari, mawasiliano na uchumi dijitali William Kabogo, bara hili lina uwezo wa kukidhi mahitaji yake ya kiteknolojia na kiuchumi kupitia suluhu za mumu humu na ubunifu.
Taarifa hii na nyinginezo ni kwenye kitengo cha Kapu la Biashara.
Washiriki wa kongamano la chama cha ustawi wa mawasiliano katika kanda hii walitoa wito wa hatua za dharura kuchukuliwa kupiga jeki mageuzi ya kidijitali barani Afrika kwa lengo la kupatia msukumo juhudi za kuafikia uchumi wa kidijitali kufikia mwaka 2028. Hii ni pamoja na kuimarisha uvumbuzi, kupanua muundombinu wa intaneti, kuboresha uunganishaji, kuwianisha teknolojia ibuka na kuwianisha sera za kidijitali miongoni mwa mataifa ya bara hili.
We build local digital platforms that are called home to our countries, Kenya and the continent. How do we build e-commerce platforms? How do we grow innovation? How do we enable startups to grow?
Kwingineko, wakfu wa kampuni ya mabomba ya mafuta ya Kenya Pipeline umezindua mpango wa unasihi unaolenga kuhakikisha wanafunzi wanasalia shuleni, kuboresha matokeo ya mitihani na kuwapa wasomi ujuzi mwafaka wa kuwawezesha kupata ajira zifaazo. Mkurugenzi mkuu wa kampuni hiyo Joe Sang amesema mpango huo utawafaidi wanafunzi 370 kila mwaka.
We've made it our mission to ensure that no child potential is wasted due to disability or poverty.
The Inuka Scholarship Program, the foundation has demonstrated that when we invest in education and skills development of marginalized groups, we unlock their potential and pave the way for them to live meaningful, productive lives of dignity.
Na mwishowe, wenye kampuni za utayarishaji bidhaa za kilimo wamehimizwa kuchukua fursa ya vikwazo vilivyowekewa mataifa mbalimbali na serikali ya Marekani kuongeza mahuruji yao nchini humo. Chama cha wenye biashara na viwanda kinasema ushuru wa asilimia 10 uliowekewa bidhaa za Kenya ni wa kiwango cha chini ikilinganishwa na mataifa mengine yanayouza bidhaa zao nchini Marekani. Ili kukabiliana na athari za ushuru huo mpya, chama hicho kinawashauri watengenezaji bidhaa kuongeza thamani kahawa, majani chai na bidhaa za kilimo cha mboga na matunda ambazo wanapania kuuza nchini Marekani. Nduta Mukami, Darubini.